Kuimbia belated birthday?
Yeah, nini?
No. Tupe reason. Why?
Kwa sababu birthday yako tunajua ni mwezi wa 5.
Tarehe 25, right?
Yeah.
Do you remember nilifanya ile deed poll?
Unazaliwaje mara mbili hiyo? Unazaliwaje mara mbili wewe?
Ndio na anaelezea, unakumbuka nilifanya deed poll daza, nilibadilisha jina deed poll, kuchange name from Loveness Love Malinzi to Diva Giselle Love Malinzi.
Nini? Ah.
Are you serious?
Yes, kisheria kabisa na niliapa kabisa mahakamani na wanasheria.
Why?
And then jana ndo nilikuwa na celebrate ile jina la Diva Giselle Love Malinzi, ambayo jina la Diva probably wewe ndo ulinipa. Kwa nilikuwa na celebrate, technically it was my birthday.
Yeah, I said this a diva. Sikumaanisha ukajiapisha.
Baba ubatizo, eh.
Eti sikualikwa.
Ehe, so technically it was my birthday, si ndio? Nchi zilizoendelea una ndio birthday ya jina ilikuwa birthday yangu.
Haiwezi kuwa birthday yako. No, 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 Diva. Haiwezi kuwa birthday yako.
Ilikuwa birthday.
No, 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 no.
Sema this girl she's so ahead yani.
Birthday ya jina. I'm so ahead, man. I'm not
Kwa nini?
I know you're so ahead of time,
stop. Yani
And why are you hurry?
lakini feel kama umekimbia umepitiliza. Sasa hauwezi kuwa na birthday mbili.
nafanya mara mbili, hata Mei nafanya. Unaweza ukawa na birthday
Boom.
What do you expect?
mbili. Yeah, lazima uwe na birthday mbili kama unataka uliza, uliza.
Eh? Hebu mami uliza swali.
Ah, no, nimeona kama ni brand new kwa upande wa Diva kwamba nilikuwa sijui kama mtu ukiachana na birthday unaweza ukasherehekea pia jina lako kwamba sasa hivi na new name, labda naachana na Mami Baby, so nakuja na jina jingine, basi nalifanyia birthday.
Yeah.
Siku ambayo jina limekuwa released ndo siku ambayo nitakuwa na birthday yangu.
Yeah. Itakuwa ndo birthday yako.
Unafikiri rais wa awamu ya tano anaweza
So yo
Kwani birthday ni jina au siku ya kuzaliwa?
kukubaliana na matumizi hayo ya hela yani? And by the way,
Ah, kwa sababu mimi ninavyojua birthday ina certificate moja tu, unajua zile.
moja, yeah.
Lakini hata ukienda kufanya, ukifanya deed poll unapewa pia certificate ya jina jipya.
ya pili ni death day.
Ah, hiyo ni certificate ya jina jipya.
So why you change your name?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na celebrate birthday ya jina jipya.
Why you change your name to be Giselle? Oh, Giselle.
Professionally, very professional. Do you remember TCRA walikuja and they said tuanze kutumia majina yetu? Do you guys remember? And then Diva is a big name in Tanzania.
Yep.
Mtu ukimwambia Loveness Love anaanza kuchanganya Diva. And I was like, let me just be more professional. Let me just go and change my name. So it was for professional reasons. So technically, yeah, technically Diva
Kwa upenzi wa kazi yako. Okay.
Kwa hiyo umebadilisha passport nini, kila kitu chako umebadilisha.
ilikuwa ni birthday yake jana. Everything.
Hutaki tena kuwa Loveness.
Kila kitu. No, I'm over it.
Kwa hiyo mbona hatujafanya mazishi ya hilo
Duh.
Yeah.
jina la zamani?
Ya Loveness. Ah, hebu niambie Loveness love.
Yani kwanza ukisha hapa wale Rita wale ile Rita wanakuwa wanaua jina lako tu.
Bonge la jina.
Lazima uanze kutumia jina jipya ya.
Wanaliwa. Aha.
Loveness love kwa Kiswahili ni nini maana yake?
Ni mapenzi mapendo.
Alafu unafanya kipindi cha
Mapenzi mapendo.
then what language?
Bana anayefanya kipindi cha mapenzi mapendo, she's a diva da.
Okay.
Aha.
Okay, kwa hiyo kiukweli mimi nitapenda kucelebrate ile ya kwetu ya mwezi wa 5.
Ya tarehe 25 mwezi wa 5.
Hii ya kuja confirm tu leo kujua kwamba ni umezalisha jina jipya.
Ndio maana ukuona kulikuwa na keki hamna nini.
Hivi mlikuwa wengi wengi hivi kidogo au unaweza hata kwenye hii uko wewe mwenyewe tu uliobadilisha jina?
Watu wengi wanabadilisha. Sema you know Tanzania it's a bit complicated. People don't really know much about changing their name.
Unajua mimi nakukubali kinoma yani. Basi hapo tushaanza hivi
Why?
Diva, unaweza kubadilisha jina lakini huwezi badilisha siku yako ya kuzaliwa, eh?
Eh? Yani ndio maana nimekwambia nilikuwa na celebrate kuzaliwa kwa jina jipya.
Kwa watu walikuwa hawajaelewa
Sasa
Walikuwa
hiyo.
hamna shangwe nyingine yani za kukuishi yani like usiseme happy birthday, useme kitu kingine.
hawajaelewa ya. Waliniwishi. Ya lazima.
Happy happy
Happy new
Happy new name.
Happy
name.
happy new name.
Happy new name.
new name. As a new name, si una celebrate vile vile, it's a birth, like ni kama kuzaliwa.
It is my birthday.
Technically it was my birthday and May pia,
It's my name birthday.
Cannot be your birthday.
hata May pia ni birthday yangu.
It cannot be your birthday.
Lakini nimepata zawadi nini?
I disagree with you, Diva.
Zawadi nimepata.
Sema in short ni
Labda kama ni namna ya kutafuta zawadi.
No, nilikuwa celebrate the name.
kwamba Diva anaishi kwenye dunia yake.
Sana.
Hiyo ndo yake.
She's so ahead of time, man.
Yeah, sure.
Hiyo ndo mimi nasema.
Yeah.
I'm so Western. They better deal with it.
So what do you expect? Uko na break lakini uko na break yani umejipanga, uko na
Damn.
Huh?
mabreak.
My birthday what? What do you mean?
Sababu you are so ahead, yani unakimbia sana. Sitaki ile unataka kukimbia na una break.
Like I don't want to live the life ambao Watanzania wengi wanaishi. I want to live my life.